Haya, tunaendelea na ujumbe unasema madhabahu za uharibifu katika ardhi. Madhabahu za uharibifu katika ardhi na madhara yake. Madhabahu za uharibifu katika ardhi na madhara yake. Kumbe madhabahu zinapojengwa katika ardhi zina madhara. Haleluya. Tuangalie kitabu chetu kile, kitabu cha Ufunuo Yohana mlango wa pili mstari wa 13. Ufunuo Yohana mlango wa pili mstari wa 13. Madhabahu za uharibifu na kazi yake. Nini maana ya madhabahu za uharibifu na kazi yake? Madhabahu ya uharibifu nini maana yake?
Ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu,
Japokuwa walishika neno langu, na ukani imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuliwa kati yenu, Hapo akaapo Shetani.
mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Bwana asifiwe sana. Anasema maana ya madhabahu ya uharibifu ni kiti cha enzi cha Shetani. Unaposikia madhabahu ya uharibifu, madhabahu ya uharibifu, elewa ni kiti cha enzi Shetani. Kwa hiyo kinaitwa kiti cha enzi cha Shetani, hapo ndipo akaapo Shetani. Manake mahali Shetani anapoabudiwa au mahali Shetani anaposujudiwa au mahali Shetani anaposema na hao watu panaitwa kiti cha enzi cha Shetani, au anaita madhabahu za uharibifu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo madhabahu za uharibifu zinapojengwa ardhini, maana yake ni kwamba Shetani anamilikishwa eneo hilo. Na kama shetani anamilikishwa eneo hilo, elewa ya kwamba watu wote wanaokaa hapo watakuwa chini ya shetani. Ndio maana watu siku ya leo wamekwenda wakiabudu na kudanganya ya kwamba Mungu yuko mahali hapa, lakini utendaji wake ni shetani yuko pale. Anasema hapo shetani akaapo, watakatifu wanauliwa. Maana yake mahali kwenye kiti cha enzi cha shetani, watu wanaosema ukweli wanauliwa, wanaharibiwa, ukweli unawekwa uongo. Maana yake ya kwamba kiti cha enzi kinapokaa, ni kweli watu wa Mungu wanauliwa kimwili, kiroho na kimwili. Hapo akaapo shetani, ambapo Antipas mtumishi wangu mwaminifu aliuliwa hapo katikati kwenye kiti cha enzi cha shetani, hapo akaapo shetani. Kwa hiyo shetani amejenga madhabahu zake ambazo zinaitwa madhabahu za uharibifu. Sasa madhara ya kujenga madhabahu ya uharibifu katika makazi yako, madhara yake unapojenga madhabahu katika makazi yako, madhara yake nini? Unapojenga madhabahu katika shamba lako, madhara yake ni nini? Unapojenga madhabahu kwenye kiti chako, mahali unapotawala na kuongoza, madhara yake ni nini? Unapojenga madhabahu ya uharibifu mahali kwenye biashara yake, madhara yake ni nini? Unapojenga madhabahu ya uharibifu mahali unapoabudia, madhara yake ni nini? Ndio maana leo tunakuta watu wanaabudu lakini dhambi hawaachi. Maana ni nini? Wako kwenye viti vya enzi vya shetani. Leo watu wengine wanasema Biblia wameifuta, dunia nzima wametangaziwa Biblia imefutwa, lakini wanakwenda kwa kile kiti cha enzi cha shetani. Maana anayefuta Biblia ni shetani. Na Biblia imeondolewa maandiko. Biblia si lazima tutumie Biblia ya zamani. Hii imepitwa na wakati. Tunataka tuanze Biblia mpya, maana hii haiwezi kutuongoza. Tunapoteza washirika wetu, waseme ni hawetu wanafunzi wa Yesu. Tunapoteza washirika wetu. Kwa hiyo tunaiondoa Biblia, tunataka tutengeneze ya kwetu. Kwa nini? Ni kiti cha enzi cha shetani. Kiti cha enzi cha shetani Hakimtukuzi Mungu bali kinatukuza ushetani wake. Saa ingine wanasema kiongozi wa mmoja wa dini anasema hakuna jehanamu duniani. Ni sawa na yule Himeneo na Iskanda alisema kwa Paulo kwamba kiama imekwisha kupita, kwa hiyo Paulo asiwadanganye watu, tuendelee na mambo yetu. Leo anatokea kiongozi anasemaje? Hakuna jehanamu, roho za watu zitapotea tu. Ni sawa na kitabu kimoja nikisoma cha mtu mmoja anaitwa James Wagon ambaye alianzisha Mashahidi wa Yehova. Anasema hakuna jehanamu bali ni Gehena. Maana yake lile poromoko la pale Yerusalemu waliokuwa wakichomea takataka linaitwa Gehena. Kwa hiyo hakuna jehanamu. Huyo bwana anasema amesomea digrii ya sheria, anasema unaonaje Mungu anaweza ile kumchoma mtu miaka amekaa miaka 60 amhukumu milele? Si sheria. Kwa hiyo ile Yesu aliposema jehanamu si jehanamu, inaitwa Gehena. Alifananisha na ule moto wa kuchoma matakataka pale Yerusalemu. Huyu naye anasema hakuna jehanamu, bali roho za watu zitapeperuka tu zipotee, lakini ambazo zilizokuwa zimeacha dhambi watakaa kwenye tafaruku ya Mungu tu. Maanake anaambia watu endelee na dhambi. Maanake nini? Ni kiti cha enzi cha shetani. Hapo akaapo shetani. Mahali shetani anapokaa anaua watakatifu. Na watu wakiambiwa hakuna jehanamu, wanakwenda kula dhambi, wanakwenda kufanya uovu, maana roho za watu zitapotea tu. Yaani is a simple things. Wanafanya wana simplify mambo, wanarahisisha tu mambo. Lakini Yesu anasema hivi, lazima watu waende jehanamu. Atakapokuja atakuja kama mchungaji akibagua kundi la kwanza linaloitwa mbuzi na kundi la pili linaloitwa kondoo. Kundi la kwanza linaloitwa mbuzi anasema ondokeni ninyi mliolaaniwa, mwende katika moto alioandaliwa Ibilisi na malaika zake. Na hao walioko mkono wa kulia anaambia ingieni katika raha ya Bwana wenu. Yesu anazungumza haya, wao wanasema kwamba hakuna jehanamu. Tena wanasema sheria ya kiongozi mkuu wao wa dini ina mamlaka kuliko ya Yesu. Lakini wanasema, lakini wanakwenda kwenye kiti cha enzi cha shetani. Kwa nini wanafuata kiti cha enzi cha shetani? Kimewa control. Akiambiwa hakuna jehanamu, wanakwenda tu, wanafanya dhambi. Biblia imeondolewa, imewekwa Biblia nyingine, wanakwenda tu, kwa sababu kile kiti kimewakamata. Kwa nini? Ile madhabahu inaamulia mambo yao, kinaitwa kiti cha enzi cha shetani. Kiti cha enzi cha shetani kimekuwa kikileta uharibifu tofauti. Ndio maana madhabahu za uharibifu haitaleta jambo la baraka, bali italeta mambo ya laana, kwa sababu madhabahu za uharibifu zinaleta laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome Biblia zetu kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Biblia Wafalme wa Kwanza mlango wa 19 mstari wa 14. Shetani kimekuwa kikileta shida, na watu hawaongozwi na mtu, bali wanaongozwa na kiti. Unaelewa? Hakuna mwanadamu yoyote katika taasisi yoyote, katika taifa lolote, katika ufalme wowote, katika ukoo wowote, katika kabila lolote, katika familia yoyote ambao wanapoongozwa hakuna kiti. Hata katika ibada, katika dini na madhehebu kuna kiti, na hicho kiti ndio inaitwa madhabahu za uharibifu. Inapokuwa imejengwa mahali, kazi yake ni kuleta uharibifu, watu waache kupokea baraka za Mungu. Nisomee.
Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana,
Akasema, nimeona wivu kwa ajili ya Bwana wa majeshi,
kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako
kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga.
na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga. Nami nimesalia mimi peke yangu, nao walitafuta roho waiondoe.
Nami nimesalia mimi peke yangu, nao watafuta roho yangu waiondoe. Huyo nani? Eliya. Eliya anaulizwa na Mungu, kwa nini umekasirika? Kwa nini unajificha huko mapangoni? Anasema, nimeona wivu kwa ajili ya Bwana wa majeshi, Kwa nini Eliya? Kwa sababu wana wa Israeli wamevunja maagano, wamekataa yale mlioagana nayo. Mungu anapokuambia fanya hivi, ukaacha ukafanya tofauti, wanasema umevunja maagano au umeacha maagano, umevunja mkataba, mkataba wa kutembea naye, na hutembee kwenye huo mkataba. Eliya anasema Mungu, inasikitisha, umewatoa Israeli utumwani Misri, kuwaleta Kanani ili wabarikiwe, lakini kinachoshangaza umevunja maagano. Kile ulichopatana nacho sicho unachokifanya. Alafu jambo lingine la pili, wamevunja ile madhabahu, madhabahu ambayo ni kituo unachokutana nao wamekibomoa. Na kwa sababu wamekibomoa sasa, kila nabii anayeinuka wanamuua. Wameua wengi, hata mimi pia wanatafuta huko, wanataka kuniua, nikaona na mimi nife huku porini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hao wana wa Israeli wamevunja maagano? Ni kwa sababu wamejenga madhabahu zingine za uharibifu. Kwa sababu kazi ya madhabahu ya uharibifu, kazi yake ni kusababisha mtu avunje maagano ya Mungu. Na ndio maana mtu mwenye madhabahu ya uharibifu ukimfundisha kweli, anasema hivi kweli hili jambo ni la kweli? Hivi kweli nyinyi pale mlimuelewa yule mtumishi? Hivi kweli hili jambo ule ufunuo ni wa kweli? Maana unajua nini? Ndani ni kiti cha enzi cha shetani. Kila kiti kinapiga kelele na kila kiti kinaleta against, kuwa kinyume na kile kinachoongelewa. Na kila kiti kazi yake ni kumnyima mtu ufunuo. Kile kinachofundishwa asifunuliwe katika nyama na damu. Maana kile kiti kinamcontrol mtu awe na ufahamu wa nyama na damu, asiwe na ufahamu zaidi ya nyama na damu. Na ndio maana sasa mtu wa namna hiyo madhabahu zinamkamata, zinapokuwa zikimkamata anatembea katika control, anakuwa under control ya kiti cha enzi cha shetani. Anasema kiti cha enzi cha shetani kimesababisha Israeli waliojenga madhabahu wakafanya maagano, wakatoka katika nchi ya utumwa wakaingia kwenye nchi ya baraka, tena wamerudi kule kule. Kwa nini? Kwa sababu wamevunja maagano. Kwa hiyo Elia anafanyaje? Mimi nimeona nikae kwa sababu kuna mwanamke mmoja ambaye mfalme amemweka, huyo mwanamke amempindua chini, kichwa chini, miguu juu. Huyo mwanamke anaitwa Yezebeli. Yezebeli, mfalme Ahabu alipokuwa amemuoa yule mwanamke, yule mwanamke alikuwa mataifa, kwa hiyo alikuja na miungu yake, alafu ile miungu akampindua Ahabu. Ahabu akajenga madhabahu za Baali. Alipojenga madhabahu za Baali, watu wote ambao wanaomwabudu Mungu aliye hai waliuliwa, manabii waliuliwa na madhabahu zilibomolewa. Kwa hiyo madhabahu zinakwenda katika taratibu ya kuongozwa yule mwanamke kwa njia ya watu ambao wachawi ambao wanaofuga majini. Biblia inasema Eliya akasema, nimeona huyu kwa ajili ya Bwana majeshi, maana wana wa Israeli wamevunja maagano. Kwa nini wamevunja maagano? Madhabahu wamezibomoa. Unapokuwa umebomoa madhabahu, si maagano yale ya kwanza yatakayoendelea, bali yatakuwa madhabahu ya pili. Na ndio maana utakuta watu wengi, kwa nini leo watu hawafanikiwi? Wanatangatanga kutafuta majibu kwenye madhabahu za uongo au madhabahu za miungu, kwa sababu madhabahu za miungu hakutoki neno la Bwana, bali panatoka roho ya udanganyifu, roho ya vyura ambayo kinaitwa kiti cha enzi cha shetani. Sasa watu wanatafuta majibu kwenye viti vya enzi vya shetani. Viti vya enzi vya shetani vimekuwa vikiwaua watu kiroho. Nini maana ya kuua kiroho? Maana yake ni kwamba unakosa ufunuo wa kimungu. Unaweza ukaja ibada na ukakaa hapa mpaka ukaondoka jioni au mchana, hakuna chochote Mungu alichosema nao. Wenzako wamepokea majibu yao kupitia neno, lakini nasema mimi yani pale sijaelewa. Yaani mimi pale nilikuwa nasikia kizunguzungu. Yaani pale nasikia usingizi unapita tu. Yaani nasikia sielewelewi. Kwa nini tatizo liko? Kwa sababu kuna kiti. Kile kiti cha enzi ya shetani kule ndani kinakuonyesha maruerue. Uko kwenye ibada, mara uende kujisaidia, mara hakujisaidia unaangalia angalia juu, mara utoke unapita hivi, mara utoke unapiga miayo, mara utoke unakwenda hivi. Kumbe ni kiti cha enzi ya shetani kinakusababisha ukose utulivu. Maana Mungu anazungumza kwa utulivu. Ndio maana Eliya alipokuwa pale kwa upango alitulia. Mara ya kwanza sauti ikatokea, kelele. Kelele ya nini? Mtetemeko. Mtetemeko, baadaye moto, baada ya moto mvua ya mawe, baadaye unasikia sauti inayokuja pole pole, Eliya, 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 na Bwana, njoo huku, njoo huku nje tuongee. Eliya anajua ile sauti ina utulivu. Si yale mawe kapa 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 kapa, radi zinapiga, mara moto, Mara vituko, mara nini. Akasema huyo sio Bwana, huyo ni yule jamaa mwingine. Elia, njoo. Elia, unafanya nini leo? Leo nimekuona huko kuporini. Bwana, nimeona wivu kwa ajili ya jina la Bwana wa majeshi, maana wana wa Israeli wameharibika. Wamevunja maagano, wamebomoa madhabahu, wamenitafuta waniue, maana wameua na wengine, nimebaki peke yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Elia anawashtaki Israeli. Unajua kuna watu wengine hawajajua siri. Unajua watumishi wengi wamekuwa hawana ufahamu, lakini ni viti. Madhabahu zinasababisha kosa ufahamu. Leo watu badala ya kwenda kuwahubiria Israeli wanakwenda eti kutafuta ufunuo kwa Waisraeli. Lakini Elia hapa anawashtaki. So, hamjasikia yale mambo ambayo Mungu Elia aliwashtaki Israeli. Elia aliwashtaki Israeli kwamba Israeli wameacha maagano, wamevunja maagano, wameacha maagano, wamevunja madhabahu, wamebomoa madhabahu na wanaua manabii. Leo mtu anasema twende Israeli, anakuja na kabendera ka Israeli. Ah, jamani utalii Israeli. Utalii Israeli. Ah, jamani mafuta ya mizeituni, mafuta ya mizeituni paka mafuta ya mizeituni utapona. Ah, hapana jamani, ardhi ya Israeli imebarikiwa. Utalii, twende tukaangalie nyayo za Yesu, twende tukaangalie kaburi la Yesu, twende kule Getsemani, twende kule, tutabarikiwa, tutakwenda kiroho. Hakuna. Ni kwa sababu watu hawana ufunuo. Israeli wanahitaji injili kwetu, maana injili tangu wamkataa Yesu, injili imekwisha kuondolewa kwao, wamepewa mataifa. Yesu akasema, je, jiwe kuu walilolikataa waashi simekuwa jiwe kuu la pembeni? Kwa sababu hiyo sasa ufalme wa Mungu umeondolewa kwenu, wamepewa mataifa ili waweze kuzaa, wazae matunda kwa wakati wake. Mataifa walipewa utawala, mataifa wamepewa ufunuo. Kwa hiyo Israeli ndio sasa hivi tunatakiwa twende tukawahubiri injili, sio kwenda kuchukua zile ardhi. Ardhi ile imelaaniwa. Maana walisemaje? Walisema damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Sasa nani aliyetubu sasa? Nani ambaye rais? Nani ambaye mfalme? Nani ambaye kiongozi? Baada ya Yesu kufa na kufufuka na kwenda mbinguni, alisema akasema, naliombea taifa langu la Israeli, maana tulikataa hii damu iliyokuwa na hatia. Tunatubu kwa ajili ya taifa hili ili taifa hili lirudishiwe wokovu. Taifa la Israeli halina wokovu. Ule ni usanii wa kufanya biashara. Kama mtu akisema utalii wa Olduvai Gorge, utalii katika taifa la Tanzania, kama jinsi rais wetu alivyokuwa akitangaza huko Marekani wapi, utalii Tanzania. Hiyo nayo pia ni utalii. Lakini mahali Yesu anapopatikana, Yesu anapatikana kwa kila aliyeamini, aliyemwamini Yesu Kristo kwamba ni Mwokozi, na Roho wa Bwana akaingia ndani, Yesu akaingia ndani, anaitwa Emmanuel, maskani pamoja na Mungu na wanadamu, lakini si Israeli. Ndio maana watu wanabeba vikoi, wanabeba vibendera, wanabeba mastika. Israeli, Israeli. Israeli ni wewe uliyeokoka, sio Israeli inayozungumzwa kule Mashariki ya Kati. Mashariki ya Kati imelala, inangoja nini italetwa vita vya Harmagedo, ndiko Israeli ataokolewa. Lakini sasa kamhubirie Israeli, sio Israeli akuhubirie wewe. Achana na matapeli, watumishi wanaofanya utapeli, wanachukua pesa, wanasema utalii, utalii kule kule, wanakwenda kufanya biashara tu na wanapewa commission ni sadaka sadaka, au wanapewa mapato, lakini ukweli ni kwamba huo ndio Israeli original. Israeli wale ambao pia wako Mashariki ya Kati walikwisha kulaaniwa. Wenyewe Pilato kumbuka ni Mrumi wala sio Mwisraeli, akasema jamani, mimi sioni hatia juu ya mtu huyu, maana mtu huyu ni mtakatifu. Kwanza usiku mke wangu ameniambia nisishughulike na hukumu ya mtu. Wakasema damu yetu iwe juu yetu na watoto wetu, muondoe huyo. Wenyewe wakajilani. Pilato akasema haya, nipeni maji nawe, maana haya ni kuhusu. Akasema hata kama haikuhusu mtoto muoe, maana hatumtaki tena. Israeli unajua anasemaje? Yesu ni mtoto wa kahaba. Sasa hawa watu wote ni wakutaka kutafuta msaada, wanamuita Maria ni kahaba, alizaa kisirisiri, wanasema hivyo. Ukifika Mashariki ya Kati utafikia hizo habari. Halafu wanasema tunajua Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, hatumjui Mungu wa Yesu. Yesu yule ni mwanafalsafa tu wa mataifa, hawamtambui tena. Ukihubiri habari ya Yesu kule Israeli utakamatwa huko ndani. Lakini leo watu wanafanya biashara. Kwa nini wanafanya biashara? Kwa sababu ya kiti. Wao wana viti vya enzi, na kwa sababu wana viti vya enzi wanataka kuongeza viti vya enzi ndani ya watu. Unachukua ardhi ile unampeleka mtu anambia jenga madhabahu, maana yake unataka naye alaaniwe. Alafu angoje nini? Vita vya Harmagedo apigwe mpaka ajikomboe na damu yake. Maana Israeli wamebaki mabaki. Wasema Elia, nimebakisha watu 7,000 wasiopiga magoti kwa bahari. Kwa hiyo Israeli ni wao ni wachache Waliookoka. Nilikuwa na Mwisraeli mmoja pale Arusha, anasema jamani, wahubirini Waisraeli, Waisraeli kabisa wajaokoka, Waisraeli ni wakatili, Waisraeli hawamtaki Yesu, lakini Yesu ni Mwokozi. Nikamwambia huyu jamani, yale mabaki. Anasema unapokuja kwenye utalii Tanzania, wahubirieni hawajui Yesu, walimkataa Yesu, wanatembea na laana. Hata leo kwa sababu ni laana, watu wanachukua ile ardhi, wanasema tunatoa ardhi kule Israeli, lete kwa ajili ya madhabahu, unatoa lete sadaka kwa ajili ya madhabahu. Hizo ni biashara za kitapeli. Tumetoka tena sasa na maji kule Galilaya, kule katika ziwa la Galilaya, lete pate maji, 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 maji ya namna gani? Sio maji sasa, mafuta ya mizeituni, mafuta ya mizeituni yanatoka katika nchi takatifu. Nchi takatifu, wewe ndio mtakatifu. Wewe ndio mtakatifu, maana Yesu anakaa ndani mwako. Yesu anasema ndani mwako, wewe ndio Yerusalemu kiroho. Anasema hawa watakatifu walioko duniani, hao ndio pendezwa nao, hao wanaozungumziwa ni Mungu kukaa pamoja nasi, lakini sio kule. Hizo ni madhabahu za uharibifu tu. Wewe Yesu amekuja unamwita kahaba, mama yake anamwita mwana wa kahaba, halafu nawe unakwenda ukasema twende tukachote udongo, unakuwa mshirikina. Hizo ni injili zilizopita wakati, ambapo anasema mtu akihubiri injili kama hiyo alaaniwe, awe amelaaniwa marani. Hata Yesu anakuja, injili ya namna hiyo achana nayo. Injili ya Yesu Kristo yenye kuleta ufunuo kwamba dawa ni kubomoa madhabahu, maana Israeli wamejenga madhabahu na wao kwenye madhabahu za Baali tu, kama wengine walivyo na madhabahu za Baali, nao pia wako kwenye madhabahu za Baali. Ndio maana hata wanaochanganyikiwa wanasema hivi, wale sio Israeli original, wale ni mamluki. Sio mamluki, wale jamaa bado hawajakutana na Yesu. Lakini siku atakapopigwa mpaka wale robo tatu wabaki robo, wao robo tatu ndio Yesu atakuja kuwakomboa. Kinaitwa vita vya Hari-Magedo. Kwa hiyo Mwisraeli ambaye ni uzao wa Israeli, uzao wa Israeli kimwili, yeye ataokolewa wakati kwa damu yake, vita vile vya Hari-Magedo. Lakini sasa hivi tunatakiwa tuwe kuhubiri wa Israeli, sio Waisraeli tuhubiri sisi. Na hao jiepushe sana hao watumishi waliobeba mabendera na vikoi, maskafu, wameweka maskafu hapo, wameweka ramani za nini za Israeli huko. Achana hao watu, ni matapeli, ni matapeli wasio kawaida, maana hawahubiri watu ukweli. Kiti walichokikalia cha mizimu kimeungana ile mizimu ya kule. Sasa naambia, njoo toa sadaka, chukua stika. Na unamleta Yesu. Yule Yesu ambaye anayeonyeshwa sio Yesu original. Yule ni Yesu feki. Akina Brian walikuwa walevi tu kawaida, wakatumia comedy kama jinsi ambavyo wengine ambao akina Masanja Mkana Majeji walivyo na makomedi, na wale tu ni makomedi, lakini wanasema wanahubiri, wanasema jamani Yesu, jamani Yesu amepigwa msalabani, hey, jamani tulie tulie. Hakuna, sio Yesu ule, ile ni comedy, ule ni ujanja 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 kutafuta pesa. Yesu Kristo wakati huo hapakuwa na movie, wakati huo hakuna picha, watu walichora, na waliochora hizo picha za kudhaniwa anaitwa Ationgelo, Mgiriki mmoja alichora picha ya Maria, akachora picha ya Yesu Ationgelo. Lakini kwa sababu watu hawajui ukweli, wana madhabahu, wanatengeneza biashara, it is a business. Hizo ni biashara za watu. Hata sasa hivi nikiongea hapa, watu wengi wanalia. Mimi najua kuna Wamarekani matajiri wakubwa walikuwa maseneta kule, hata mpaka leo na makampuni yao huko, sitawataja, nimehifadhi, lakini makampuni yao, magari yao ni ma VX, makuruza. Hawa watu wanapewa kwenda kuhubiri Injili mijini, vijijini, wameonyesha yule Yesu, the Passion of Christ, Yesu ule mwingine. Maana hao wana Yesu mapacha mapacha, hawana Yesu mmoja, lakini wanawapeleka kwa vijijini, jamani, huyu ndiye Yesu, huyu ndiye Yesu jamani, yeye jamani, angalia damu yake, comedy hizo. Huyo jamani tajiri mkubwa, ana mahoteli 26 kule ya kitalii kule Marekani. Alikuwa senate, ni mhifadhi, maana alikuwa ni rais, ndio rais wao. Huyo bwana ni tajiri mkubwa sana. Kwa hiyo unapoambia ile sio kweli, wanakasirika, maana ajira yao Tanzania iko, ajira yao Burundi iko, ajira yao Kongo iko, ajira yao kule Uganda iko, ajira ile iko katika nchi baadhi ya nchi za Afrika. Hawa watu wanaishi kwa kutembea wamejaza matumbo kwa sababu ya kumchora Yesu, lakini sio Yesu wenyewe. Kwa hiyo hivyo ni viti. Kwa hiyo viti hivyo vinasababisha watu washindwe kujua kweli, washindwe kumwelewa Yesu. Wakipiga magoti wanaleta sanamu ya Yesu, sio yule. Yesu ni Roho anayekaa ndani ya mtu. Kila anayemwamini Kristo kama Bwana Mwokozi anafanya maskani ndani mwake, anaendelea kujazwa Roho. Ndio maana tunasema watu wajazwe ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Yesu aingie ndani, sio utafutaje manyayo ya Yesu kule. Manyayo ya Yesu kule atakusaidia nini? Hata malaika wamewapuuza, Maria Magdalena, Maria mamake Yesu, Zani Salome, nani Maria mwingine wanakuja. Yesu malaika anambia, mbona mnamtafuta aliye hai kwa wafu? Hayuko hapa, amekwisha kufufuka kama alivyosema. Amesema watangulia Galilaya, mtamkuta huko. Ndio wanawake wanakimbia wanatafuta Galilaya. Sasa siku ya leo watu wanakwenda sema tunakwenda kwenye kaburi la Yesu. Mnakwenda kufanya wakati wale wanawake walifukuzwa na malaika. Leo wewe mnafuata nini kule? Kama wanawake wale siku ya tatu wamefukuzwa na malaika, wewe leo unakuja miaka 2000 na something unakwenda kule kuangalia kukorokoa macho, na wakati wale wanakuambia tokeni, hayuko hapa, amekwisha kufufuka kama alivyoambia, mtakutana naye huko Galilaya. Huko mkibatizwa kwa Roho Mtakatifu mtakutana na Yesu. Huko mkimpokea Roho Mtakatifu na moto, Yesu atasema ndani mwenu. Leo watu wanafanya business kwa sababu gani? Madhabahu zilizojengwa katika ardhi. Ukiwa umejenga madhabahu katika ardhi inakufanya uwe zezeta, zuzu la kiroho. Unajua kuna mazuzu ya kiroho, sio mazuzu ambayo hakusoma. Unasoma shule zote, lakini kwa roho, kwa kiroho unakuwa zuzu, zezeta. Milele unakuwa na nguvu za kiroho, unatembea na Yesu, una nguvu za kiroho, na tunakuwa si wale watu, ni si watu wa kawaida. Maana sasa sisi wa kawaida, maana Yesu hai anatembea pamoja na sisi, anaongea pamoja na sisi, anafanya miujiza pamoja na sisi, maana ni yeye yule jana, leo na hata milele. Oh, haleluya! Hey, huyo ndiye Yesu. Yesu ni yeye yule ambaye anakaa ndani mwako. Usiambiwe uko Israeli umepitwa na wakati, au nakwenda nchi fulani namtafuta Yesu, na kwenda nchi fulani Nigeria namtafuta Yesu. Umepitwa na wakati, ni uganga wa kienyeji, ni ushirikina fulu. Ni sawa na kusema nakwenda kuchukua mavikoi, nakwenda kuchukua ramani ya ramani haikusaidii. Nani akachukua ramani ya Tanzania ziko hapa? Achana na biashara. Maana Yesu hayuko kwenye maramani wala vikoi wala mafuta ya mizeituni. Yesu yuko kwenye neno, maana neno la Mungu ndiye Mungu mwenyewe. Ndio maana tunasema watu wapate neno. Wakipata neno wanakuwa watu wasio kawaida, wanakuwa ma strong man, majitu wenye nguvu, watu wenye faith man, watu wenye imani, wanawake wenye imani ambao Mungu anakaa ndani mwao, si mambo ya kawaida. Lakini kinachochelewesha madhabahu za uharibifu, madhabahu za uharibifu, madhara yake ni kwamba unakosa ufunuo wa kimungu. Tuangalie kitabu kile cha Wafalme wa Pili mlango wa 12 mstari wa 28 mpaka 30. Wafalme wa Pili mlango Wafalme wa Kwanza, samahani, Wafalme wa Kwanza mlango wa 12 28 mpaka 30. Nisome.
Kwa hiyo mfalme akafanya shauri,
Kwa hiyo mfalme Yeroboamu, kuna mfalme mmoja anaitwa mtoto wa mfalme Sulemani anaitwa Yeroboamu. Hivyo mfalme Yeroboamu akafanya shauri,
akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu,
akatengeneza ng'ombe wawili wa dhahabu, akamwambia
akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu.
ni vigumu kwenda kwenu kupanda kule kwenda Yerusalemu.
Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri.
Tazama, hii ni Mungu yenu enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka Misri.
Akamweka mmoja katika Betheli
Akamweka mmoja katika mji wa Betheli
na wa pili akamweka katika Dani.
na wa pili akamweka katika mji wa Dani.
Jambo hili likawa dhambi,
Jambo hili likawa machukizo,
maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja,
maana kila mtu alikwenda kuabudu hiyo ndama ya dhahabu hata huko Dani.
hata huko Dani. Tena akafanya nyumba za mahali pa juu,
Na akafanya nyumba za mahali pa juu,
akafanya na watu wowote,
akafanya na watu wote,
watu wasio wana wa Walawi,
watu wasio makuhani halali kuwa makuhani.
kuwa makuhani.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu anaitwa Yeroboamu. Kuna katika ufalme, baada ya mfalme Sulemani kuangusha ufalme wake, kuna mtoto wake anaitwa Rehoboamu na huyo anaitwa Yeroboamu. Sasa Mungu alimwambia Sulemani, maana Sulemani alikuwa vizuri sana, baadaye akajenga madhabahu, Mungu akapasua ufalme wake. Yule Yeroboamu alikuwa mfanyakazi mtumishi wa Sulemani. Lakini Rehoboamu alikuwa mtoto wa Sulemani. Rehoboamu akabaki na vikabila viwili, lakini Yeroboamu akabaki na makabila 10. Huyu jamaa alipoona kwamba amebaki na makabila 10, jamaa yake ambayo una Mungu aliye kweli, kabila ile ya Walawi na kabila ya Dani imebaki kule, Yeroboamu Akasema hapa sasa mfanye akili, na akili ya kufanya natengeneza miungu bandia. Haijaanza leo, natengeneza miungu bandia. Tena akatengeneza ndama wawili wa dhahabu, akawaambia watu makabila 10 wale wa Israeli, itakuwa vigumu kwenda kule Yerusalemu, ni mbali. Maana alisema hawa watu wakienda kule watamjua Mungu wa kweli, watapata ufunuo, watakuja kuniua. Sasa lazima niwatengenezee kiti cha udanganyifu. Nikwambia madhabahu ni za hatari. Sasa ili waathiri wale makabila 10 ya Israeli ili waweze kuabudu miungu, aliwatenga wasiende kumwabudu Mungu aliye hai ili wakose ufunuo. Akamwambia ni vigumu sana kwenda kule juu Yerusalemu kwenda kuabudu kule. Hii ndio Mungu wako ewe Israeli. Mmoja akajenga katika mji wa Dani, mmoja akajenga katika mji wa Betheli, wakaendelea kuabudu huko. Walipokuwa wakiabudu huko, madhabahu ikawaathiri, wakatembea katika shida. Madhabahu ikawaathiri, wakaishi katika mapigo. Madhabahu ikawaathiri, wakaishi katika njaa. Madhabahu ikawaathiri, Israeli wakawa wamesambaratika na wakawa watumwa, wanapigwa na Wafilisti, wakawa watumwa, wanapigwa na kila kabila. Hawa Wairaki hawa Wairaki wa kina Nebukadneza wakawapiga, wakachukua utumwani kwa Babeli. Kwa sababu? Kwa sababu wamemwacha Mungu aliye hai. Kwa nini? Kwa sababu Rehoboamu amejenga miungu. Mungu anasema hii ndio miungu iliyotoa katika Israeli, katika Misri nchi ya utumwa. Kwa hiyo tuendelee na hii miungu. Wanakwenda kujiimarisha kwenye mang'ombe kama Wahindi. Hamjawahi kuona Wahindi wengine? Kuna Wahindi ambao wanaabudu ng'ombe. Wanasema ng'ombe iliweza kumtunza kiongozi wao wa dini anaitwa Hindu. Hindu alikuwa mama yake amefariki. Kwa hiyo mama yake Hindu alipofariki, ikabidi sasa Wahindi wachukue maziwa ya ng'ombe wakamue. Kwa hiyo Hindu aliishi kwa maziwa ya ng'ombe. Kwa hiyo wanasema ng'ombe ni Mungu wetu. Kwa hiyo tusimle nyama, tunakunywa maziwa kama Hindu wetu. Kwa hiyo wao wanaabudu nini? Mang'ombe. Na yule yeye akatengeneza mang'ombe yake, wakaendelea, hii ndio Mungu wako Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Wakaenda kujinamisha kwenye mang'ombe ya dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu hata baba yao imani alifanya hivyo. Unamjua baba yao imani? Baba yao imani anaitwa Haruni. Haruni naye alitengeneza mandama akaathiri. Hiyo ndio laana ya Haruni. Tumwangalie kwenye kitabu cha Kutoka mlango wa 10 Kutoka mlango wa 32 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Wakapata madhara. Madhabahu inapojengwa, ardhi inapojengwa madhabahu ya uharibifu, madhara yake ni kwamba marudio ya mapatilizi yanaendelea. Yaani ina maana kwamba utafundishwa hapa uovu, lakini ule uovu utaathiri. Utakuathiri wewe, mapatilizi kwa watoto wako, mapatilizi kwa wajukuu wako, mapatilizi kwa kila uendako. Kwa nini? Kwa sababu ile ni mapatilizi miungu. Nisomee hapa
Hata watu walipoona ya kuwa
kitabu cha Kutoka mlango wa 32 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hata watu walipoona kuwa
Musa amekawia kushuka katika mlima,
Musa amekalia kushuka mlimani,
wakakusanyana wakamwendea Haruni,
wakakusanya wakamwendea Haruni, wakamwambia, haya katufanyie miungu itakayotoka mbele yetu, kwa kuwa huyo Musa aliyetoka katika nchi ya Misri hatujui aliyempata huko na Mungu wake.
wakamwambia, haya, katufanyizie itakayokwenda mbele yetu, kwa maana Musa huyu aliyetutoa katika nchi hatujui aliyompata. Haruni akawaambia, zivunjeni pete za dhahabu zilizo katika masikio ya wake zenu na wana wenu na binti zenu, mkaniletee.
Haruni akamwambia jambo dogo hili, leteni pete za dhahabu kwenye masikio ya wake zenu na wa mabinti zenu, azileteni hizo pete.
Watu wote wakazivunja pete za dhahabu
Watoto wakavunja pete kwa sababu walitaka kutengenezewa Mungu ndio kwenye masikio yao.
zilizo katika masikio yao, wakamletea Haruni.
Wakamletea Haruni, akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya damu kwa kuiusha.
Akaipokea mikononi mwao, akaitengeneza kwa patasi, akaifanya iwe sanamu ya ndama kwa kuiyeyusha. Nao wakasema, hiyo ndiyo miungu yako, e Israeli, iliyokutoa katika nchi ya Misri.
Nao akasema, hiyo ndio miungu yako ee Israeli iliyokutoa katika nchi ya Misri. Unaona jambo hili? Yerubaali anachukua mtindo ule wa Haruni. Yerubaali aliona jinsi ambavyo watu wakimwabudu Mungu halisi wanavyoweza kufunuliwa ukweli. Hata siku ya leo unaposema nyumbani kwako kwani umeokoka, kama wazazi wako ni wa dini na madhehebu, watakufukuza. Kwa sababu kila kitu kilicho ndani mwako kinapigana na wewe. Jamani, mbona wazazi wangu wananipenda lakini wamenifukuza kwa sababu ya imani, wameniambia nibadilishe imani. Sio wao wamekupiga vita, kiti.
Kwa nini kinakuwa kiti? Kwa sababu kiti ndio kina hatima ya maisha yako, na kiti kimejengwa kwenye moyo wake. Biblia inasema Yeroboamu alijenga madhabahu ya ndama, lakini kabla hapo Haruni alijenga madhabahu ya ndama. Kwa nini? Musa ndiye alikuwa anazungumza na Mungu, lakini Israeli walikuwa wanazungumza na Mungu. Kwa hiyo walipomwona Musa amekaa karibu wiki 3, karibu wiki ya 4 mwezi, wakaona Musa asemi, Musa ashuki, wakaona Musa labda amekufa, labda Mungu amemuua Musa. Sasa tutabaki wenyewe, tutapigwa hapa. Hey, Haruni, kwa vile umekuwa mtaalamu, hebu tengeneza Mungu hapa. Akasema kazi ndogo hiyo. Si anakumbuka kule Misri, maana ana kiti cha Misri, ana madhabahu za uharibifu anazikumbuka. Lete ndama, maana hata kule Misri wanaabudu ndama tu. Walipoleta ndama, patasi likatengenezwa ile Mungu likafyatuka. Akasema huyo ndio Mungu wako Israeli, ambaye aliyefanya ile miujiza kumpiga Farao. Alifanya miujiza akagawanya bahari ya Shamu. Huyo ndio Mungu wako Israeli. Wakafurahi, wakatoa sadaka na kucheza huko. Madhara waliyopata Israeli, walitembea katika hali ya kuwa backslider kila wakati, wanaanguka wanarudia Mungu. Hapa Elia anasema naona wivu kwa ajili ya Bwana wa majeshi, maana wana wa Israeli wamevunja maagano, wamebomoa madhabahu na wanaua manabii. Leo ndivyo mambo yanavyokwenda. Leo ukisema kweli iliyonyooka kama hivi, utapata complaint kwa watu, utapata changamoto kubwa, kwa sababu watu hawataki kweli, watu wanataka waende na amani. Anakuombea nenda tu kwenye dini yako. Kwa nini? Ni kiti, madhabahu iliyojengwa ardhini. Madhabahu zilizoko ardhini, kama muasisi wao hawatokani na Mungu, hizo madhabahu zinamkataa Mungu. Kwa mfano taifa letu limetupa uhuru, linasema taifa halina Mungu, watu ndio wana Mungu. Sasa mwenye hekima anafahamu, maana hapo panataka hekima. Kwa nini inaonekana taifa la Tanzania halina Mungu, lakini watu wa Tanzania wanaabudu Mungu? Wana wametengwa. Kwa hiyo inaonekana madhabahu, kuna madhabahu ambayo ya nchi ya Tanzania, ya taifa la Tanzania imekatana na Mungu. Ndio maana yake. Sisi hatuna shida, sisi taifa halina Mungu, lakini watu wa taifa la Tanzania wana Mungu. Kila mtu ana Mungu wake, lakini sisi hatuna Mungu. Lakini shida ikitokana sababu, njoni mtuombee huyo Mungu. Mnamtakia Mungu wa nini sasa? Maana sisi mmejitoa, mmesema nyinyi hamna Mungu. Kwa nini sasa mkiwa na shida, mkiwa na njaa, unasema njoni mtuombee, njoni mtuombee? Mbona pakitokea vita, jamani njoni mtuombee, njoni mtuombee. Watoto wakianguka shuleni wanaanguka, wanavigiwa na mapepo. Jamani wachungaji tuombeeni, jamani hali tuombeeni. Kwa nini mnataka tuombee? Lazima nchi nayo pia ikubali ivunjwe madhabahu. Hiyo madhabahu inayokataa kwamba haina madhabahu ndio inaleta shida. Maana kama Watanzania wana Mungu, na taifa la Tanzania linakuwa na Mungu, maana Watanzania ndio wenye nchi ya Tanzania. Haleluya.
Amen.
Watanzania ndio wenye nchi ya Tanzania. Wazambia ndio wenye nchi ya Zambia. Nakumbuka kipindi kile Chiluba alikuwa amesimama taifa lake walipokuwa wamekwenda kupeperusha bendera kwa ajili ya michezo, wanafunzi wanamichezo wake walikufa wote na ndege, lakini Chiluba akaingia kwenye uwanja wa taifa akalia akasema, taifa la Zambia ambalo ni taifa la Kikristo. Yeye alitoa wazi akasema, jamani, watu wazi kwa heshima, maana taifa hili ni taifa la Mungu na watu ni Wakristo. Chiluba peke yake nilimsikia, lakini kwa tunasema taifa hili lina Mungu, lakini watu wake wana Mungu. Hiyo ni madhabahu inayokataa. Hiyo madhabahu ikibomolewa, tunataka Watanzania wawe na Mungu na madhabahu za kimungu zijengwe katika taifa la Mungu, ili baraka ziendelee, ujinga uondoke, magonjwa yaondoke, na kila namna zote za umaskini ziondoke. Tanzania wanasema ni maskini kwa sababu imekataa Mungu. Unapokataa Mungu, madhabahu inayokataa Mungu haitaweza kupambana na maskini, maana maskini ni roho, poverty spirit from devil, inatoka kwa shetani. Lakini ili tuweze kufanikiwa ni lazima hizo madhabahu zipigwe. Inayosema taifa la Tanzania halina Mungu, taifa la Tanzania lina Mungu, maana Watanzania wana Mungu. Haleluya. Wewe naweka msumari, na ndio maana ibada, kuna sheria katika ibada, kuna sheria ya kuabudu, kuabudu Mungu unayemtaka, wala usivunje sheria. Maana sheria inasemaje? Taifa letu halina Mungu, lakini mna Mungu, kwa hiyo abuduni. Sasa tunataka hivi, hizo madhabahu zinazomkataa Mungu zibomolewe, ili Watanzania wabarikiwe katika huyo Mungu wanayemwabudu. Haleluya. Hiyo ndio habari. Habari.
Wafikie wakuu wa nchi ya kwamba tatizo linalosababisha Tanzania isibarikiwe, ikae na ujinga miaka zaidi ya 60, taifa la Tanzania lisibarikiwe, wakae na watu wajinga miaka 60, wakae na watu ambao ni watu wajinga, wa maskini, watu wagonjwa miaka 60, ni kwa sababu ya madhabahu. Madhabahu zikipigwa, zikibomolewa, wakiweka maagano, lazima Tanzania itapanda juu, maana Tanzania ni matajiri. Tanzania ni matajiri bwana. Mungu ameibariki Tanzania. Tanzania ina madini yake special inaitwa Tanzanite. Hakuna taifa linalotoa madini. Iko hapo Mererani, Arusha. Hao ukifika huko Tanzania ina madhahabu huko Nyamongo huko, ukifika huko Kakola Katoro, ukifika huko nini huko kule mbele kule karibu na nini katika mkoa mmoja kuna madini ya dhahabu si kawaida. Haya madini nafahamu yaliko. Unaposikia madini ukifika kule Maganzo kule kuna almasi ya kutosha kule Shinyanga. Lakini ukifika Geita almasi ya kutosha, lakini ukifika Shinyanga almasi ya kutosha, mama almasi tele. Ukifika hapa chini hapa, ukifika hapa Dodoma hapa kuna uranium kibao hata hajachimbwa. Ukifika hapa unakuta kuna madini ya ruby, kuna madini ya tanzanite, kuna madini kila ya takataka. Lakini Tanzania wamekuwa maskini kwa sababu ya madhabahu. Haitaki wa Tanzania wamiliki, lakini Tanzania ni matajiri wa kutupa. Hizo madhabahu tunazibomoa, tuanze kuchukua madini, tunazibomoa hadi ya Tanzania inaendelea. Taifa la Tanzania lina ardhi nzuri, ardhi nzuri, lakini kwa nini watu hawazalishi chakula? Kwa sababu madhabahu, roho ya umaskini na ujinga. Maana ujinga na umaskini ni kitu na rafiki yake, kitu na mjomba, kaka, mjomba na shangazi. Kwa sababu hizo madhabahu zinatembea ili uweze kuwa maskini, uwe mjinga, usiwe na ufahamu wa mbele. Lakini hizo madhabahu zimeshika watu, watu wamezeeka, watu wanaingia kuanzia mwanzoni, wanasoma, wanakwenda chuo kikuu, wanakuwa na masters, wanakuwa na PhD, wanaendelea, lakini na hawana nyuma wala mbele. Kwa nini hawana? Kwa sababu madhabahu za ujinga na madhabahu za umaskini na madhabahu za magonjwa zimepigwa, zimekataa. Na siku ya leo tunasema hizi hizo madhabahu tuzing'oe, tukizipiga, tukizing'oa, Tanzania ni tajiri, tutakuwa watoto matajiri na watoto wetu watakuwa matajiri, kwa sababu ni madhara madhabahu za ardhi. Unapoona nchi watu wamekaa tu, wanadumadumaa tu, wanatoa macho tu, kuna nguvu ya madhabahu inayoshikilia. Wananung'unika, jamani, lakini mbona sisi hatutajiriki? Jamani, mbona inakuwa hivi? Jamani, watoto almasi imejaa hapo hapo Tanzania, hapo hapo ukifika Mererani Tanzania imejaa kibao. Wewe ukitaka nitoe mtoto kafara ndio unapata Tanzania. Nani kakwambia ujinga huo? Nani kakwambia? Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, sio mali ya shetani. Hivyo ni vitu vya enzi ya shetani ambapo madhabahu zimejengwa zikakabidhiwa Tanzanite, madhabahu zikajengwa zikakabidhiwa almasi, madhabahu zikajengwa zikakabidhiwa uranium, madhabahu zikajengwa zikakabidhiwa ruby, madhabahu zikajengwa zikakabidhiwa haya madini ya dhahabu. Yamejaa kibao, ni mengi kibao, lakini hamna. Wewe hata unaona hata China. China amekuja na maviwanda hapa, ameweka maviwanda. Wanatengeneza tiles tu, udongo tu. Wanasema jamani, kuna mali hapa, kuna madini yanayotengeneza jamani tiles. Kila siku tiles zinakuja hapa, watu wanapeleka mpaka nchi za nje inapelekwa. Nini iko China? Watanzania nini? Wana roho ya umaskini. Kwa nini wanakuwa maskini? Madhabahu zimewashikilia. Madhara ya madhabahu. Msifikiri sisi tu maskini, sisi ni matajiri. Ndio maana wawekezaji pia, njoni wawekezaji, njoni wawekezaji, njoni nyie mle mshibe. Hakuna, hata sisi tunatakiwa tule tushibe, maana Tanzania ni ya kwetu. Haleluya. Mimi ndio nakereketwa na Tanzania, maana sisi tukiweka madhabahu Tanzania lazima iachie madeni, Watanzania lazima wafanikiwe. Haleluya. Yeroboamu alipojenga ile madhabahu ya ndama, ndipo sasa tukaona nchi ikaingia kwenye njaa. Kukatokea njaa miaka 7 mpaka watu wanakula watoto wao. Njaa miaka 7 mpaka watu wanakula mavi ya njiwa, watu wanakula mavi ya njiwa, wanakula vichwa vya punda, maana hakuna chakula. Siku moja wanawake wawili wakamwambia, sasa tupange leo tutachemsha ya kwangu ili tusikose siku, kesho kutwa ikiisha na chemsha ya kwako. Ili tuendelee. Mmoja akakubali, wa kaka akawekwa, akachinjwa, akawekwa, akamla. Alipomalizika akamwambia, sasa ameweka naye mtoto, akasema nani atoe mtoto wake?
Ikabidi kesi iende kaamuliwa kwa mfalme. Mfalme alikuwa anatembea juu ya ukuta, akamwambia mfalme, tuna kesi. Akamwambia kesi ipi? Nataka niwasaidie nini? La shinikizoni au la ardhini? Akasema mfalme, shida yetu ni hii, njaa imezidi mfalme, kama unavyoona wanyama wamekufa miaka 7 na sisi tunakufa, lakini sisi tukatumia plani, tumeamla mtoto wa mwenzangu, lakini nikiwaambia tumchinje mtoto wa kwake amekataa. Mfalme akakasirika sana. Madhabahu ikamwambiaje? Elisha mwana wa Yehoshafati ndiye aliyesababisha shida hiyo. Kwa hiyo akida jenerali, nenda kakate kichwa cha Elisha, maana ndiye aliyesababisha matatizo haya. Nenda ulikate ile kichwa lake, maana Mungu wake ndiye ameleta shida. Maana nini? Bado hajajua kwamba ile madhabahu ya Baali imeshikilia ndio imeleta njaa. Elisha kwa ni mtu wa rohoni, akamwona yule jenerali anakuja tu. Akamwambia wazee, wanjifungeni mlango, mwana wa muuaji ametumwa na mfalme kule, anataka kichwa changu. Ah, jamaa jirani alipokuja anaona mlango umefunga kama pale geti kule. Eh, jamani mko? Akamwambia tuko wazee wa mji tuko. Mwamuulizeni Elisha, mbona mfalme anasema mbona njaa imetupata hivi? Akamwambia hapana. Mwambieni mfalme kesho saa kama hii kibaba cha unga viwili vya shairi vitauzwa kwa shekeli moja na kibaba cha ngano kitauzwa kwa shekeli moja. Ha, yule jenerali akacheka, akaona ni huyu jamaa amejitoa akili huyu. Huyu akili amejitoa akili huyu. Akaambia mfalme, akaambia nabii, sio kweli, maana hata Mungu wa mbinguni angefungua madirisha ya mbinguni, jambo hilo haliwezekani bwana, unamdanganya. Akaambia wewe utaona lakini utakula. Maana nini? Kwa sababu umekataa neno la Bwana, wewe utakula. Kesho asubuhi mpaka sasa hivi chakula ni kingi, lakini wakakataa. Mungu akafanya muujiza usiku ule, wale wakoma wanne wakasema sasa tutakufa hapa, tukiingia mjini njaa ni kibaba, tukibaki hapa njaa ni kibaba. Sasa tuwafuate hao Washami, hawa Washami ambao wanataka kutuangamiza, tunawafuata. Wakiamua kutuua tufe, wakiamua tuishi tutaishi. Wakaenda walipokwenda ki si unajua ki wanatembea ki asema Mungu akakuza ile kelele yale ya kule kuchechemea kwao, ikatokea kama magari ya vita. Mkuu wa Shamu jenerali akasema, jamani, Israeli inaonekana wamekodisha majeshi kutoka Misri, tutauliwa, tukimbie. Wakaanza kukimbia kile kishindo cha wakoma. Walipokimbia kishindo cha wakoma, wakoma wakapata vyakula, wakala, wakashiba hema la kwanza, wakaingia wakachukua dhahabu, wakaficha dhahabu, wakaingia la pili, wakachukua dhahabu, wakaficha na kila kitu. Akasema sasa tutangaze wokovu, tusipotangaza mpaka kesho hali itakuwa mbaya. Wakaenda wakamwambia mfalme wa Israeli, wana vyakula. Wakaenda wakaviona vyakula vingi. Walipokwenda wakaangalia kweli jamaa amekimbia mpaka ameruka mto wa Yordani, ukawa ni wokovu. Lakini yule jamaa kwa sababu hakukubali, jenerali akasimamia vyakula kama alivyoambiwa na nabii wa Bwana, utakula kuona, yaani utaviona utakula. Aliposimamia watu wakamzidi nguvu, wakakanyaga mpaka matumbo yakatoka, biashara ikaisha. Lakini neno la Bwana likaendelea, kwa sababu ile madhabahu ndio iliyosababisha wasifanikiwe. Ile madhabahu ya mfalme ilipobomolewa ikabomoka na kusambaratika, ndipo watu wakapata chakula. Hata siku ya leo nataka kusema madhabahu ambazo ziko ardhini ndio inayotuletea shida. Tumeshindwa kuishi maisha mazuri, watoto wetu tumeshindwa kusomesha, na hata wanaosomesha ni kwa shida, na hata wanaposomesha kwa shida watoto ni mazuzu, mazezeta, nyota zimekamatwa, na watoto wengine hawana akili nzuri, maana wao wameuzwa chini ya utawala wa Ibilisi. Hizo madhabahu zimechukua nafsi, hizo madhabahu zimechukua nyota ya maarifa, hizo madhabahu zimechukua nyota ya elimu, hizo madhabahu zimechukua nyota ya utajiri, hizo madhabahu zimechukua nyota ya kifalme, hizo madhabahu zimechukua nyota ya kibali. Kwa hiyo watu wanaishi tu, wanaishi kwa nje, lakini ndani wanaishi na maspiriti ya hayawani, wanaishi na maroho ya nyoka, wanaishi na majini, wanaishi na kila aina ya mababu, mabibi, wanaishi nazo. Kwa nini? Kwa sababu hizo madhabahu zimechukua faida, wanachukuliwa watu nyota zao, kwa hiyo wanakuwa slave wa Ibilisi. Kwa hiyo madhara ya madhabahu za uharibifu pia watu wanakuwa mazuzu, mazezeta. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunataka tuondoe uzuzu na uzezeta, lazima kuondoa madhabahu iliyojengwa katika ardhi ya Tanzania zinazoitwa madhabahu za uharibifu, ambayo ni viti vya enzi vya shetani. Tuangalie kitabu kile cha Sulemani, kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 11. Wafalme wa Kwanza mlango ule wa 11.
Mstari wa 7 mpaka 10. Wewe Sulemani alikuwa mtu wa amani, lakini baadaye yule mke wake akamgeuza moyo. Na akasema, na wewe jengewa tu hamna shida. Maana hekima yangu hii hakuna anayeweza kuniweza hata heshima. Hata hakuna anayeweza kwa sababu mimi nina hekima. Akawajengea madhabahu. Hebu tuangalie matokeo yake. Sulemani alianza vizuri, maana kiti cha babake kilikuwa kizuri, kiti cha Daudi kizuri, lakini kiti cha Sulemani kikawa Sulemani kweli, maana alijenga madhabahu za wake zake ambao walikuwa mabinti 700 wa kifalme, wafalme wa kimataifa. Hebu soma hapo.
Suleimani akamjengea Kemoshi
Sulemani akamjengea Kemoshi, chukizo la Wamoabu, mahali pa juu, madhabahu hiyo,
chukizo la Wamoabi, mahali pa juu katika mlima uliokabili Yerusalemu,
katika mlima unaokabili Yerusalemu,
na Moleki chukizo la
na Moleki kwa wana wa nani?
wana wa Amoni, na kadhalika ndivyo alivyowafanyia wake
Wana wa Amoni. Na ndivyo ambavyo Sulemani aliwafanyia wale wanawake, wale mabinti 700 wa kifalme wa nchi za kigeni, wakafukiza uvumba,
wa nchi za kigeni waliofukiza uvumba, wakawatolea miungu yao ya dhabihu.
wakatolea miungu yao dhabihu.
Basi Bwana akamghadhibikia Suleimani
Basi Bwana akamkasirikia sana Sulemani
kwa sababu moyo wake umegeuka,
kwa sababu moyo wake umegeuka, naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili,
naye amemwacha Bwana Mungu wa Israeli aliyemtokea mara mbili. Akamwamuru katika habari ya jambo hili
akamwambia kwa habari ya mambo haya
asifuate miungu mingine, lakini yeye hakuyashika aliyoyaamuru Bwana.
asifuate miungu mingine, lakini hakushika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani mwanzoni kile kiti cha kifalme cha Daudi kilisababisha akaenda vizuri, lakini baadaye wanawake wakamgeuza kichwa chini miguu juu. Si unajua wanawake wanavyojua kushawishi vizuri. Wanawake watumii nguvu. Mwanamke mwenye akili atumie nguvu kwa mume, anatumia kulialia, kujiona kwamba anahitaji msaada. Haya, Sulemani kumbuka, yeye ni mtu mwenye hekima, tajiri mkubwa na ana jeshi. Kwa hiyo wale wanawake walimpindua tu. Hasa baba, jamani, na mimi jamani nipate uhuru jamani, na mimi nikaabudu Mungu wangu jamani. Jamani baba, jamani baba, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, hebu jamani, hebu mpeni jamani akajenga kule. Asante sana baba, haleluya. Oh sweet honey, pia anapigwa busu. Kumbe mzee ndio anaondoka na maji hiyo. Alipoona wa kwanza ameweza, mwingine naye akaja, honey, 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 kama dhahabu, kama dhabahu, akadha, mpeni madhabahu ajenge. Asisumbue hapa. Honey, honey, 700 watu wakajenga madhabahu kwa sababu ya honey, sweet, karoti, peremende, lawa lawa. Jamaa akawa lawa lawa, akapata ugonjwa wa lawa lawa. Si unajua ugonjwa wa lawa lawa? Mpaka jamaa akapata ugonjwa wa lawa lawa. Maana Mungu akamkataa, akamkasirikia, akaona huyu ni mtu ni feki tu, kama feki wengine tu. Maana Sulemani alikuwa amepewa hekima, lakini akaonekana ni feki kuliko ambao waliokuwa na hekima. Maana uzee wake alimalizia vibaya. Biblia inasema Mungu akamkataa Sulemani, akamwambia ufalme wako nitaurarua, na wewe sitaurarua wakati wako. Maana nakumbuka kiti cha Daudi, kiti cha Daudi na kilinda. Lakini baada ya mtoto wako yule anaitwa Yeroboamu, Rehoboamu, nitakirarua hicho kiti. Na hicho kiti kilivyoraruliwa ndio mandama akaongezeka. Kwa nini? Madhabahu. Madhabahu za ardhi zinaleta hali ya kutokumjua Mungu. Na ndio maana jaribu jenga nyumba yako kwenye madhabahu za ardhi. Haujawahi kuona kuna watu wengine wameuziwa ardhi hawajui mazingira. Utakuta kuna makaburi, akajenga nyumba yake juu ya makaburi. Waulize wanaishi watu. Ile mizimu inainuka. Nilipokuwa kule Arusha siku moja nikamwona mama mmoja amekuja na katoto. Yule mama naye pia akili zake hamnazo, hana akili, ziko kama zina rani rani kidogo. Yaani akili hazitulii, ukitazama hizo hazitulii. Lakini pia ana mtoto wake naye pia yuko hakui, yuko kituko kituko. Ukiangalia kama hivi chuma vinavyoruka ruka hapa. Kichwa kadogo, mtoto analia kweli. Tukamwambia, kwa nini mtoto analia? Hana chakula. Akamwambia mtoto anakula huyu si kawaida, lakini kichwa kama cha kidogo si kawaida, lakini anakula kuliko mtu mzima. Haya. Nini? Akasema mtoto hakuli lakini anakula sana, lakini analia kweli. Mtoto amefungwa busta, analia hapa, anaona akija hapa itakuwa ni karaha katika eneo hili. Kanalia, yaani amefungwa busta, unajua busta, lakini kitu kadogo kweli. Roho Mtakatifu akamwambia mwambie kesho. Nilikwambia ilikuwa saa 2 ya usiku, nikamwambia kesho basi uje saa 4. Alipokuja, amekuja ndio, nikamwambia kaa hapo. Roho Mtakatifu akaniambia muulize habari ya mama yao.
Muulize habari ya wanakaa wapi. Akamwambia kwanza uje na mama yako. Mama amekuja ndoto ndio. Akamwambia mama, akamwambia muulize mama wao wanakaa wapi. Akanieleza akamwambia, hapo mahali mnapokaa, hiyo nyumba iko vizuri. Mbona naona ina makaburi chini? Akasema yeye ndio baba. Mume wangu alijenga juu ya kaburi. Unaona yule mama sasa anaanza kurupuka habari zenyewe sasa. Ile nyumba imejengwa juu ya makaburi. Nikamwambia kwa nini ulijenga nyumba ya kaburi? Akasema mume wangu alijenga nyumba juu ya kaburi. Na ile sehemu watoto wanaokaa waliondoa ile sahani ya juu. Si unajua sahani ya juu? Ile ni sementi la juu. Tulipofika pale kile chumba ikaondolewa sahani ya juu, alafu mume wangu akajenga nini? Akajenga chumba. Kile chumba watoto watatu wamekufa. Huyu ni zezeta, na saa nyingine usiku mvua ikinyesha anaweza kwenda mpaka mbali na hata hachukuliwi na vitu, anafika tunaambiwa saa za usiku amefika. Hata yeye pia akili yake sio nzuri, na amezaa mtoto leo ni kituko, na yeye pia ni vituko tu. Na mama habari ya baba baba anasema utakwenda kila mahali lakini utafanikiwa. Utakwenda watakuombea, watakuwekea mikono mpaka wataweka miguu juu, lakini utafanikiwa. Kumbe baba anajua siri ya kwamba hawa watu wamewauza kwenye makaburi, hawa watu wanahudumiwa na mizimu, kwa hiyo mizimu inaonyonya, kwa hiyo watoto wametolewa kafara. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu. Madhabahu wako kwenye madhabahu ya mauti za wafu, wajomba, mababu. Lakini hebu angalia watu wanaofanya biashara katika maeneo mbalimbali ambao tayari wamekwisha kujenga madhabahu za watu. Kuna watu waliokuja wageni, Wahindi, Waarabu, kajenga kwenye madhabahu zao, utaona. Wajerumani, jenga kwenye madhabahu zao, utaona. Utaona vitu ambavyo hujawahi kuviona. Maana wana mizimu. Na ile mizimu hata mali zao hawezi kwenda kuzifukua. Kuna hazina nyingi imefunikwa za Wajerumani. Hakuna anayekwenda. Kwa nini? Madhabahu. Hizo madhabahu ndio zinazolinda mali. Kinachotokea, hizo madhabahu ndio inayosababisha watu wasifanikiwe. Unaweza ukaja na mtaji, unakwenda kukopa, ukaweka nyumba yako rehani, ukaenda ukachukua milioni 30, milioni 40, nitarudisha. Utachoka. Watu wengi wamefilisiwa tu. Kwa nini? Amekwenda akafanya biashara, lakini ile jengo aliyoweka kuna madhabahu. Hiyo madhabahu inaleta shoti, hiyo madhabahu inaiba pesa. Kuna Arusha kuna kijana mmoja karibu na sasa hivi amefukuzwa, maana alikuwa mjinga, tulimuonyesha kataa. Huyo kijana ni manager wa sheri moja ya Wahindi. Kumbe wale Wahindi wamekuja na miungu yao, lakini wao wanapewa vyakula maalum wakija wale Wahindi. Kwa hiyo wanakaa habari ya Mungu watakiwa kukutana naye. Kilichotokea, yule jamaa akiuza, anasema nikiuza gari moja anapata milioni 20. Lakini nikihesabu milioni 20 zinatoka milioni 19, milioni 1 imepotea hewani. Siku hiyo amepata shida, akaambiwa sasa tunakufukuza. Anasema nyumba yangu, familia yangu imeteseka, maana mshahara wangu kila wakati inabidi nikatwe, maana kila wakati milioni 1, gari likija mzigo kila milioni 1, ikija milioni 1, ikija milioni 1. Hata watoto walikuwa wanasoma shule za bodi wameacha, hata maisha yameharibika, na mimi maisha yangu yameharibika. Nikamwambia kuna madhabahu. Tulipofika nikamuona Hindu amekaa na miguu. Akamwambia sasa hiyo nini? Akasema wewe ndio bosi wetu. Nikamwambia sasa bosi wenu ndiye anayechukua pesa. Unajua yule jamaa kuamini. Nikamwambia kwenye drawer hapo. Tukafanya kupiga maombi. Wamehesabu mara tatu. Masaa matatu wanahesabu hawaoni ile pesa. Kupiga maombi ile pesa ilikuwa juu ya drawer ikabanduka, puu, ikaanguka chini. Si umeona hiyo? Lakini kila siku ilikuwa zinachukuliwa tu. Nikamwambia unaonaje sasa? Si unaona jamaa amekaa hivi? Maana yake amezichukua. Sasa wewe unafanyia kazi unakuwa chuma ulete lake. Kwa sababu madhabahu imejengwa. Jamaa amejenga madhabahu, kwa hiyo ni chuma ulete. Wafanyakazi wanakuwa ni chuma ulete. Wanafanya kazi hakuna chochote, wanaabulia chakula na hata chakula ni cha shida. Hamjawahi kuona watu walioajiriwa na watu wenye madhabahu wanabakia chakula tu, hakuna chochote, hakuna maendeleo. Na hiyo chakula mpaka wananyenyekea, jamani, tunakufa na njaa watoto wetu. Anapewa kidogo, chukua kidogo, chukua kidogo, chukua kidogo. Madhabahu inayosababisha wao slave watu, wao watumwa, kwa sababu ni madhabahu ya chuma ulete. Hizo madhabahu zikibomolewa watu wanamiliki, madhabahu zikibomolewa watu wanakuwa juu, madhabahu zikibomolewa watu wanasurvive maisha mazuri. Hata madhabahu za uongozi ndivyo ilivyo. Watu wengi wanakosa kazi kwa sababu ya madhabahu. Madhabahu za uongozi Watu wengi wamepewa nafasi. Jamani, leo tuna nafasi ya kuajiri watu 100. Utashangaa wewe, wenzako wakija wanakuja na miungu yao. Wanakuja na miungu yao. Jamani, tunaingia interview. Wewe kaa tu kijuujuu kama utapata ile kazi. Baadaye wanasema au labda wamehonga. Yaani mchungaji anaonga eti. Na unataka uhonge. Unaonga. Utahonga mpaka uchoke uwe na kipara. Wenzako wanakuja na miungu. Maana mwingine atakuja na jini, alafu linakusababisha ukiongea unakuwa kama zuzu. Alafu lingine inapiga hali ya kukosa kibali, ukiongea unakuwa kama katuni. Lakini matokeo yake vyeti vyako viko vizuri, umepasi vizuri, CV zako ni vizuri, unaambia wewe subiri utakuita wakati mwingine. Unakuita baada ya utakuita tunarekebisha. Unangoja miaka, miezi, unaendelea tu, unakaa Uislamu. Kwa nini madhabahu zimejengwa? Na ndio maana nawaambia kwamba ni lazima tufanye vita vya kubomoa madhabahu, kuweza kurejesha mali zilizochukuliwa, na kubomoa madhabahu, na kuweza kurejesha kazi zilizo ndani mwetu, na kujenga madhabahu za uharibifu ambayo ni vitu vya nje ya shetani. Tukizibomoa lazima kunatokea maongezeko. Hey, maongezeko yanakuja baada ya madhabahu za uharibifu. Viti vya nje ya shetani vikianguka chini, biashara yako itakuwa vizuri. Viti vya nje ya shetani vikianguka chini, kile wateja watakuja. Viti vya nje vikianguka chini, maongezeko ya imani na watu watakuwa kiroho. Maana hizo ni madhabahu za uharibifu ndio zimeleta shida, nazo zinapumua, maana ardhi inasikia kama mbingu inavyosikia. Hamjasikia ardhi inaongea? Ardhi inaongea. Usicheze na ardhi, na ndio maana inakula watu. Usipoiambia ardhi mimi sifa mapema, utakufa mapema. Ukiambia ardhi mimi utazalia kufa na kuzaa mapoza, utakuzalia kufa na kuzaa mapoza. Maana ardhi inaongea, na hii madhabahu lazima zipigwe. Madhabahu zikipigwa, zikibomolewa, tutakuwa tuna survival. Maisha yetu yatakuwa ya juu, watoto wetu watakuwa juu, tutakuwa tunafanikiwa, tutamtumikia Mungu wetu katika roho na kweli. Haleluya. Tumalizie na kitabu kimoja cha Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili, mlango wa pili, mstari wa 19. Wafalme wa Pili, tunamalizia hapo. Wafalme wa Pili, mlango wa pili, mstari wa 19.
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali pa mji huu ni
Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia twakusihi, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu uonavyo,
lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapooza.
lakini maji yake hayafai, na nchi huzaa mapoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema watu wa mji wakamwendea Elisha nabii wa Bwana, wakamwambia, nabii wa Bwana, angalia nchi iliyo tambarare, angalia kulivyo mambo mazuri, lakini problem, maproblemu, wakoma wasema maproblemu, maproblemu ni kwamba nchi inazaa mapooza, nchi inazaa mapooza. Wanawake wakitunga mimba, mimba zinaharibika, mazao ya kilimo, mazao yanateketea, kila kitu kinaharibika. Kwa nini? Ardhi inazaa mapooza. Elisha alijua shida ile. Na sisi leo Tanzania lazima tujue shida, madhara ya madhabahu za uharibifu, madhabahu za uharibifu na madhara yake katika nchi yako, madhara ya uharibifu na madhara yake katika ukoo wako, madhabahu za uharibifu na madhara katika kabila yako, madhabahu za uharibifu na madhara katika biashara yako ni haya ya kwamba nchi itazaa mapoza. Madhabahu za uharibifu, unaweza ukapata nafasi nzuri, lakini baada ya muda unapata mshahara unafukuzwa. Kwa nini? Nchi inazaa mapoza, kwako inazaa mapoza. Ni lazima tukabili mapoza. Hizo madhabahu zinaleta uharibifu, na sababu ya uharibifu watu hawajajua, wameambiwa tu vunja madhabahu, vunja madhabahu. Madhabahu inavunjwa kwa kanuni zake. Tena ukienda kichwa kichwa, madhabahu inakuua. Ndio maana tuna historia kijana kutoka Yuda kwenda Bethel aliuliwa na madhabahu. Madhabahu haibomolewi hivi kichwa kichwa. Nimeona hata kule kwa Arusha mtu anakwenda kichwa kichwa kubomoa madhabahu tayari ameparalyze. Anakwenda kubomoa madhabahu tayari unashangaa baada ya siku tatu amekufa. Kwa nini? Madhabahu ina miungu? Na kama ina miungu, ole wako ubomoe madhabahu na wakati una miungu. Ndio maana watumishi waivishi, bomoa madhabahu, bomoa madhabahu. Madhabahu zina kanuni. Na ndio maana Yoashi kama asingepewa kanuni ya kuvunja madhabahu kwa kanuni ya sadaka, familia ile wale watu walitaka kumuua Yoashi, wakauliza watu wa mji habari ya kubomoa madhabahu, wakapata habari kwamba Yoashi mwana wa nani?
Ndiye aliyebomoa madhabahu. Yoashi akatafutwa auliwe. Mzee akaambiwa, bwana mtoto auliwe. Akasema alaaniwe mtu atakayemuua mtu mwanangu. Kama wewe ni Mungu, kwa nini asipigane? Nani? Yerubali, Gideoni akaitwa Yerubali, yani apigane na Mungu. Mungu aseme na Gideoni. Lakini Gideoni karibu aliuliwa, maana asubuhi wa watu wa mji madhabahu yao yamebomolewa ya mji, alafu watu wakatafuta habari, nani kabomoa madhabahu ya Mungu wetu wa Baali? Akaambiwa Gideoni na kile kikosi chake ndiye alipiga, mwana wa Yoashi ndiye alipasua, mtoto ule kapasua. Wakasema sharti mtoto apigwe mawe mpaka afe. Baba akasema hapigwe mawe mpaka akafa, maana baba amekombolewa na ile sadaka. Leo watu wamekuwa wamevunja madhabahu juu juu. Madhabahu zina kanuni yake, na ndio maana kwa sababu watu wa kupewa ufunuo kuvunja madhabahu wanazizungumzia na hazitabomoka, maana wenyewe wana madhabahu. Unasimama hapa una madhabahu ya kichifu, unasimama hapa una mzee wa mila, Wamasai wanaita nini? Wana majina yao wanawaita Wamasai. Hasa wewe ni mzee wa boma umesimama, unasimama, maana kule wanapewa vifungo kabisa. Walugwe nani? Walugwe nani? Wazee wa ukoo, wazee wa mila. Hasa umesimama, ukitoka hapa kwenye madhabahu tayari wewe ni mwenyekiti au ni mzee wa ukoo, mzee wa familia. Unasema ni wa familia, umekaa. Hasa unaamua kesi na kale kafimbo. Ukija hapa unasema haleluya, Yesu ni Bwana. Hebu piga madhabahu, angalia itakavyokupiga. Itakupiga mpaka utashangaa. Kwa nini? Na wewe pia, wewe ni mzee wa mila. Wewe pia ni chifu. Wewe umetoka kwenye uzee wa chifu. Kule Kilimanjaro kuna ndugu yangu ambao karibu wanamalizika. Na watoto wao sasa nawatafuta kwa sababu kipindi kile niliwaambia nilipokuwa Dar es Salaam. Wale watu ni machifu. Kabila yao ni Wajuma. Yule jamaa alikuwa na ufunuo, alikuwa kwenye huduma yangu. Akapata ufunuo jinsi ambavyo kile kiti cha kichifu kitakavyokwenda kuwateketeza. Akaambia mchungaji, tuko hapa Dar es Salaam, twende kule kwetu, tumepata ufunuo. Na huyo jamaa pesa imekubali, ana kampuni yake, kampuni kubwa, anapewa, anasambaza umeme kijijini Rea. Akaambia tunataka tuende kule, Mungu amenifunulia kwetu kule tayari watu wanaanguka. Mtoto mdogo wao wa kwanza amekufa, hajafa kipindi kile anaumwa. Akaambia wanakufa. Nikamwambia sawa. Mimi nikamwambia basi nakwenda Iringa kufanya huduma siku 3. Alafu nikirudi nitakwenda Kilimanjaro. Nikaenda Iringa. Nilipokwenda Iringa haraka haraka zake akatangulia huku bwana. Nimefika Dar es Salaam, ambia mchungaji, mimi sasa hivi niko Kilimanjaro, tumepiga maombi, pepo wamekimbia, watu wanafunguliwa, pepo mpaka watu wanakimbia. Nikamwambia sawa. Haya, ukija tutaongea. Alipokuja nikamwambia ehe, hebu niambie mlifanyaje? Mimi nilipofika pale, kwa sababu Mungu amenipa maelekezo, nikatafuta mwenye mbuzi aende, mwenye pesa aende, sadaka itokee, alafu nikavunja ile madhabahu. Yaani watu waliangushwa na mapepo kweli. Yeye akafurahia mapepo. Lakini madhabahu ya Kijema iko pale pale ya kichifu. Kilichotokea unajua nini? Nikamwambia leo sadaka aliyochukua kuhani nani? Akasema alimpa kaka yangu, kaka yangu. Kaka yake alikuwa mchungaji. Kwa hiyo Mungu alikwambia mpe kaka yako. Sasa kwa nini asiongoze hiyo ibada? Kwa nini ukaongoza ibada ukampa kaka yako? Hujui kwamba sadaka inakwenda na laana. Kwa hiyo ina maana kama kaka yako amekula ile sadaka, laana zimekwenda imeingia kwenye nyumba yako. Yeye alitakiwa awe na ile madhabahu ya patanisho ambayo inayosababisha ile laana iweze isipate familia yake. Akasema bwana, mimi sikujua. Nikamwambia sasa ngoja, kama hukujua. Hiyo kitu msiporudia mtaisha. Hatujamaliza mwaka wa kwanza dada wao akaanguka. Jamani, dada ameanguka. Hatujafikia mwaka wa pili naye akaanguka. Niko hapo Arusha napiga huduma. Imekuwaje? Jamani kaka amefariki. Jamani kaka amefariki nini? Amebanwa tu, alikuwa amepaliwa na kohozi, amepaliwa akaanguka akafa. Eti mtu anapaliwa. Amekufa. Hajafika mwaka wa tatu mwingine akagonga na gari. Yaani mwaka kwa mwaka. Hajafika wa nne tayari mwingine amekufa. Amekaa tu kwenye kiti hivi, pressure chini. Na yeye ni tajiri, alikuwa tajiri kweli ya madini ya madini ya kopa na madini ya chuma na madini ya rubi. Naye ameanguka. Hajakaa vizuri tena huyo ambaye aliyepewa dhabihu mwaka huu mwezi huu uliopita naye amekufa. Wamekufa wangapi? Hasa wamemalizika. Hasa wamebaki wale waliochoka. Kuna waliochoka choka, choka choka. Lakini ile madhabahu Madhabahu ya kichifu, wamekaa wakaipiga madhabahu ya kichifu. Walipoipiga ile madhabahu ya kichifu, madhabahu ya kichifu kabla sasa napanda na nyinyi. Na kweli ilipopanda na wao, ile familia imemalizika. Nakumbuka yule jamaa aliyepiga ile madhabahu, naye alipewa kacheo, akaambiwa, kwa sababu yule jamaa alikuwa na neema ya hekima, akaambiwa yeye ndiye kiongozi wa ile familia. Alipojaribu kupiga pa ikainuka na akamwambia, naanzia na wewe na mdogo wako, naanza na wewe, namaliza ufunuo. Kwa sababu ya madhabahu. Madhabahu za ardhini zimeleta madhara. Madhabahu za ardhini zimesababisha watu kufa kabla wakati. Madhabahu za ardhini zimesababisha watu wawe maskini. Madhabahu za ardhini zimesababisha watu wawe mafukara. Madhabahu za ardhini zimesababisha watu wasipate maongezeko. Kila kitu kinakuwa kinaharibika kwa sababu ya madhabahu. Na hizo madhabahu zinatakiwa zivunjwe. Zisipovunjwa, madhara hayataweza kuondoka. Tusimame.